Yes, ukizungumzia Mtwara kuchele, Mtwara kumekucha tayari. Waliokuwa wakisubiriwa ni wanauwale wawili ambao wamefanya mashabiki na wapenzi wa soka kumiminika nje ya uwanja wa Nangwanda sijaona, nikimaanisha Azam FC pamoja na Simba Sports Club. Lakini mpaka hivi sasa Simba ndo anaonekana yupo mbele na basi lake kama unavyoliona tayari limekwisha wasili nje ya uwanja wa Nangwanda sijaona, kama ambavyo unaliona basi ambalo limebeba wachezaji wa timu ya Simba Sports Club kuelekea katika mchezo wa leo dhidi ya Azam FC, basi ambalo linasindikizwa na bodaboda pamoja na usalama mbele, kama unavyoona maaskari ambao wanasindikiza basi hili, lakini bila kusahau mashabiki ambao wanaipenda timu kindakindaki ambao wako nyuma, wamepanda bodaboda, wengine wamepanda magari. Hii yote ni kuhakikisha wanasindikiza timu yao mpaka pale ambapo itakwenda kuwapa furaha wanayoitaka. Tayari Simba Sports Club yupo hapa kujiandaa na mchezo wake kati ya Azam FC katika uwanja huu wa Nangwanda sijaona. Pengine hapa ambaye atakuwa anasubiriwa ni Azam pekee, kwa sababu Simba ndio huyu amekwisha wasili katika viwanja hivi vya Nangwanda sijaona. Hello, ipo vizuri? Ipo vizuri? Yes, ni benchi sala ufundi la timu ya Simba Sports Club ndilo ambalo linashuka kuingia uwanjani. Semaji la Simba Sports Club Ahmed Ali, Ahmed Ali ndiye anashuka. Moses Phiri pamoja na Mzamiru Yassin Said Selemba. Golikipa nambari 3 wa timu ya Simba Sports Club, kijana Ali Salim akiongozana na mzee Joash Onyango wa Cheng pamoja na Shomari Salum Kapombe, Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, Triple C, Mwamba kutoka kule Zambia akipa nambari 2 wa timu ya Simba Sports Club. Huyo ni Kennedy Juma Wilson akiongozana na Israel Patrick Mwenda, bila kumsahau mkandaji Kibu Dennis Prosper. Moses, huyo ni Pape Ousmane Sakho. Wachezaji wote wa Simba wakiwa wanashuka moja kwa moja wanaelekea katika vyumba vya kubadilishia nguo kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Azam FC utakaochezwa hapa katika uwanja wa Nangwanda sijaona. Moses Phiri mzee wa salute. Wote hawa wapo katika kikosi cha mwalimu Robertinho Mbrazili huyu ambaye anakinoa kikosi cha timu ya Simba Sports Club. Sadio Kanouté naye ni miongoni mwa kikosi cha leo. Henock Inonga Baka. Stori nyingi zilisemwa kama unavyosikia shangwe hilo, pengine watu walimisi sana Henock Inonga katika eneo la ulinzi pale. John Raphael Bocco naye akiwa ni miongoni mwa kikosi hiki cha leo. Bwana mdogo, wote hawa ni bwana wadogo, wote hawa ni tegemeo la Simba Sports Club hapo baadaye. Lakini pia Sawadogo namuona hapa, Sawadogo pia na baadhi ya wachezaji kina kama Gadiel Michael, Jonas Gerard Mkude, Nasor Kapama, wote pia wapo katika kikosi cha mwalimu Robertinho. Nani ataanza, nani atakaa substitution ni jambo la kumwachia mwalimu. Huyo hapa mfungaji wa mabao wa timu ya Simba Sports Club Jean Baleke, mwamba kabisa Sports Club. Hili ni basi la mnyama, basi ambalo limebeba wachezaji wote wa timu ya Simba pamoja na benchi la ufundi la timu hii ya Simba Sports Club. Na hapa ni nje ya uwanja wa Nangwanda sijaona, jijini Mtwara. Moja kwa moja kwenda kushuhudia kipute cha nusu finali Azam Sports Federation Cup, Azam FC dhidi ya Simba Sports Club. Tazidi kukuletea updates zote ambazo zinaendelea nje pamoja na ndani ya uwanja huu wa Nangwanda sijaona. Watu wamejitokeza wengi kabisa ili kuja kushuhudia chochote ambacho kitaendelea hapa katika uwanja huu wa Nangwanda sijaona.